Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja tena kwenu na mada na somo adhimu kabisa ambalo halitachukua muda mrefu sana. Ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ndani yake ina faida kubwa ambazo utakwenda kuzipata siku ya leo biidhnillahi Ta'ala. Na leo mada yetu nasema mambo matano haya, au nasema epuka mambo matano haya katika chumba chako. Bimaana kama yakiwepo haya matano, basi ndani yake atakuwa anaishi shaitani. Kwa hiyo ni vyema ukaepuka, na baada ya kuepuka basi ukayafanyia kazi. Inawezekana video hii usiisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukapata hasara, na inawezekana ukasikiliza video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi pengine unalo moja katika haya matano, basi ukaweza kuyaacha, ili mradi chumba chako au ndani mwako asiweze kuishi kiumbe anayeita shaitani. Na niombe wale ambao kwa mara ya kwanza ndio wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe, basi niombe wa subscribe ili mradi waweze kupata darasa hizi kwa urefu kabisa kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Na niombe kila atakayesikiliza video hii ili kuwasaidia watu wengine na wafahamu, basi itupe hii linki katika magrupu yako ya WhatsApp ama watumie jamaa zako mbalimbali na wasisitize waweze kuisikiliza, ili kama hali hizo zipo katika nyumba zao basi waweze kuzitoa na wasiishi na viumbe hawa ambao wanaitwa mashaitani. Ukifanya hivyo basi inakuwa umewasaidia kwa kiasi kikubwa sana jamaa zako, ndugu zako, na yaonyesha wazi kama wewe una mahaba na mapenzi na ndugu zako. Usije ukasikiliza wewe alafu baada hapo kachia mbali. Hapana, share kwa jamaa zako katika magrupu yako ya WhatsApp ili watu wapate ujumbe kama huu. Itakuwa ni vizuri sana katika majumba yetu. Tuanze na jambo la mwanzo kabisa, kama likiwepo katika nyumba yako. La mwanzo ni zawayada alghuraf almahjura. Jambo la mwanzo kabisa ndugu yangu likiwepo katika nyumba yako, ambalo hilo likiwepo basi jua wazi kwamba anaishi ndani yake mwa shetani, ni kukiacha chumba peke yake, yani kana kwamba kimehamwa. Mfano, yani mtu akawa kuna chumba kimewekwa tu kitanda mle ndani, kinatandikwa muda wote, lakini ndani mkawa hamlali mtu, yani halali mtu ndani. Inawezekana nyumba yenu kuna vyumba vitatu, vyumba vinne, lakini kuna kimoja special mmekiweka labda kwa ajili ya mgeni mathalani, kikawa ni hakilaliwi na mtu mpaka afike nani, afike mgeni. Kwa hiyo kikaa kipo tu, au la pengine kuna chumba mle ndani mwenu muda mwingi hakifunguliwi kile chumba na wala hakiwashi taa. Shekhe, mkiwa na chumba kama hicho, basi mjue wazi kwamba humo ndani anaishi sheitani, sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama mna hali kama hiyo katika nyumba yenu, hiyo ni hali ya kwanza, basi jihadhari nayo, humo ndani atakuwa anaishi sheitani. Cha msingi tu katika nyumba yenu, kama kuna chumba kina kitanda ambacho hakilaliwi, basi ni vyema mkakifungua kile kitanda mkakiweka pembeni. Siku ambayo atakayehudhuria au kuja mgeni, basi mkakifunga ndo akaweza kulalia yule mgeni, lakini msikiache mkakiache vile vile kikakaa tu bila kulalia mtu, basi ndani yake hicho kitanda na kuwa analala sheitani. Lakini vile vile msiache chumba ikawa kichafu, ikawa hakifagiliwi, hakifanyiwi usafi, na wala muda mwingine hakipigwi na mwanga mfano wa taa hivi. Mkiacha katika mazingira kama hayo, basi chumba hicho mara nyingi huwa analala sheitani. Kwa hiyo hicho ni jambo la kwanza ambalo liangalie, kama lipo katika nyumba yako basi haraka liondoe, ili nyumba yako iwe salama na amani kabisa. Na kwa maelezo ya Mtume Muhammad kwamba katika majumba yetu haya tusome sana Suratul Baqara, kwa sababu Suratul Baqara kazi yake inafukuza mashaitani katika nyumba. Nyumba yote ambayo inasoma mara kwa mara Suratul Baqara, mashaitani wanakuwa wanaikimbia na wanaiogopa nyumba hiyo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, alghurafatu almaliyatu bisura. Ya pili ni chumba ambacho ndani yake kina masanamu, ndani yake kina masanamu. Nasema liyuathira ala ahli albayt, Ikiwemo ndani yake hali kama hiyo, basi wazi kwamba kwanza wanaathirika watu ambao wanakaa humo ndani, na isitoshe vile vile mashaitani wanaweka makazi katika hicho chumba. Kwa nini? Kwa sababu kushaweka tayari masanamu katika chumba chako, mara nyingi malaika wa Allah wanakuwa hawaingii. Mtume anasema la tadkhulul malaikat fihi kalbun au sura, malaika wa hawaingii katika nyumba ambao ndani yake ina mbwa ama kuna masanamu. Hapa penye mbwa tulishaelezana huko nyuma ni mbwa wa aina gani, sio kila mbwa, ni mbwa wa aina gani, ana sifa gani, tumeelezana katika darasa za nyuma. Kwa hiyo ukiweka katika chumba chako masanamu, basi ujue wazi kabisa mashaitani hayaingii, ni malaika hawaingii. Na kama hawaingii, basi humo ndani mara nyingi wanaweka makazi mashaitani. Kwa hiyo chumba chako ndugu yangu, jambo la pili baada la kwanza kwamba kukaa bila kulala mtu, kikaa muda mwingine kinakiza tu, hakisafishwi, kitanda kimekaa tu mpaka aje mgeni. Jambo la pili ndio hilo kwamba chumba chako jihadhari sana, usije ukaweka maswala ya masanamu. Ukiweka midoli hiyo, basi ujue wazi kwamba chumba hicho atakuwa naishi sheitani, na kama hata mwenyewe unakaa humo ndani, basi utakuwa unakaa na sheitani. Jambo la pili hilo, chukua tahadhari inshallah ili uweze kuliepuka. Jambo la tatu anasema alghurafat allati tuhmalu fiha salah, ni chumba ambacho ndani yake kifanyiwi ibada, hakiswaliwi, hususan kwa wanaume labda zile swala za sunna, ama kwa wanawake swala za fardhi. Ikawa mtu mle ndani hapaswaliwi kabisa. Jitahidi sana katika nyumba yako angalau mara moja mara mbili, ama angalau hata wiki mara moja basi kuswali katika nyumba yako, kwa sababu mkiswali mara nyingi mashaitani wanakimbia nyumba kama hiyo ambayo inaswaliwa. Hata kama mwanamume unaswali msikitini mara kwa mara, lakini nyumbani kwako jitahidi angalau zile swala za sunna za usiku basi walau kuswali katika chumba chako. Aidha mke wako vile vile, kwa sababu mwanamke mara nyingi ibada zao wanaswalia nyumbani, basi muda mwingine si mbaya akaswalia katika kile chumba ambacho anacholala. Kwa hiyo kama itakuwa mambo hayo hayapo, ibada haifanyiki katika nyumba hiyo, basi kuna asilimia 99 nyumba hii ikawa anaishi na sheitani, au ikawa mnaishi ndani na sheitani. Kwa hiyo jihadhari kuwa nayo haya makini, ili mradi usije ukaingia katika hali kama hiyo. Hilo ni jambo la ngapi? Hilo ni jambo la tatu katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuzungumza. Basi hilo ni jambo, hapana, hilo ni jambo la nne. La kwanza tumesema chumba ambacho hakikaliwi na mtu, kinakaa tu kitanda peke yake, labda ni cha wageni, mpaka kilali mpaka aje mgeni. Lakini cha pili ni chumba ambacho ndani yake kina masanamu. La tatu ndio hili hapa, ili tumelieleza kwamba chumba ikawa hakiswaliwi, hakifanyiwi ibada. Huo unakuwa ni mtihani sana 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 sana. Lakini jambo la nne katika yale matano ni watu wakawa wanakula katika nyumba bila kusema bismillah. Kama mnakula bila kusema bismillah, basi nyumba hii mara nyingi mashaitani wanapenda sana, kwa sababu ndani yake wanakula na ndani yake wananenepa mle ndani. Kwa hiyo wanakuwa hawaikimbii hiyo nyumba, kazi yao wao wanakuwa ni kuipata, kwa sababu kuna riski ndani yake wanaipata, bi maana chakula wanakula ndani, kwa wanakuwa wanaishi na kuweka makazi katika hiyo nyumba. Kwa hiyo mjitahidi sana wakati wa kula basi kusema bismillahi arrahmani arrahim, au kusema tu bismillah wakati wa kula. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la nne. Jambo la tano na la mwisho, na kabla kumalizia la mwisho, Waislamu hapa niwakumbushe wale ambao wanahitaji dua. Tulifanya mwezi wa tarehe 12 ya mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 siku ya Ijumaa tulifanya dua ya kufunga mwaka, lakini kuna baadhi ya watu wanaoishi nchi za nje na wameomba wafanyiwe ya kwao. Kwa hiyo tumeipanga hiyo tarehe, itakuwa tarehe 19 ambayo ni Ijumaa. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji ambaye anaishi nje ya nchi, basi atapiga kwa namba zetu hizi, atapewa utaratibu namna gani na yeye anaweza akashiriki katika dua hiyo. Hii ni kwa ajili ya watu wao wa nje ambao kwamba labda mtu ana shida kazi, ana shida vibali, yupo katika nchi za watu lakini mambo yake bado hajakaa sawa sawa, basi hii ni inakuhusu. Bi maana hii inahitaji watu 20 tu. Tutawaundia grupu maalum la WhatsApp kwa ajili yao, na namba ya kupiga ni 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Utapewa utaratibu namna gani unaweza ukashiriki katika dua hiyo. Utapiga kwa njia ya WhatsApp. Jambo la tano na la mwisho, alfirashu kabla naumi duna adhkari, yani mtu kwenda kulala kabla ya kuleta adhkar, bi maana mtu akalala bila dua. Kulala bila dua ni sababu ya mtu katika kulala kwake Basi huenda akalala na sheitani. Jitahidi sana Muislamu unapoenda kulala, basi ufanye adhkari na ufanye zile dua ambazo kazielekeza na kuzifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usilale tu kama gogo, usilale tu kama mzigo, hapana. Lala vile ambavyo kaelekeza Mtume Muhammad kwamba uombe dua, na tumeelekezana katika video za nyuma huko uombe dua, na isipokuwa wakati wa kulala basi uanze kulala kwa ubavu wako wa kulia, na hivi ndivyo alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zipo mpaka adabu za kulala ambazo Mtume kazielekeza. Kwa hiyo leo tumeelezana mambo haya matano yakiwemo katika chumba chako, basi ujue wazi kwamba utakuwa unaishi na sheitani katika nyumba yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.